Wananchi wa kata Ibaga wilaya Mkalama mkoani Singida kwa furaha iliyopitiliza wamejikuta wakimchangia fedha mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Mheshimiwa Jesca Kishoa kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge pale wakati utakapofika, na hii ni baada ya Mheshimiwa Kishoa kutangaza kugombea jimbo la Iramba Mashariki.
Sema mimi tutaungana na watu wa Iguguno jinsi walivyokuwa wameafiki kwamba sisi tuna mchango wetu. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti ninaanza na shilingi 5,000 katika fomu hiyo.
Akizungumza na wananchi hao mara baada ya kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kata Iguguno, Mheshimiwa Kishoa kwa dhati amesema jambo hilo limeugusa moyo wake na ameahidi kuendelea kushirikiana vyema na wananchi hao.
Mnachokifanya ni kitu kikubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu awajazie mlikotoa. Mimi ninaithamini sana pesa mnayoitoa, kwa sababu ninajua fika mnajua kwamba sio kwamba ningekosa hela ya fomu, lakini ni upendo mnaonionyesha wazi bila kuwa na wasiwasi wowote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, umefanya jambo zuri sana.
Huu ukiwa ni mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Jesca Kishoa kata kwa kata kuendelea kuzungumza na wananchi, kubwa zaidi kusikiliza kero na kuzipatia ufumbuzi, ikiwa ni kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Ahadi ambayo niliahidi kwenye mkutano wa hadhara, na leo nimekuja kuthibitisha ile ahadi ilifanya kweli ambayo nilitoa imefanya kazi. Lakini pia nimewaletea zawadi. Nawapongeza sana jitihada za kukamilisha jengo hili waliosimamia, na nikapewa taarifa kwamba baada ya ile kazi kubwa kufanyika bado kulikuwa kuna mapungufu, na mimi matamanio yangu ni nyinyi kupata huduma ya uhakika. Nikasema kama tumekula ng'ombe mzima, wacha tumalizie mkia. Kwa hiyo nimewaletea tiles pamoja na mifuko ya simenti kumalizia kwenye majengo. Natamani kuona wote tunapata huduma ya afya ya uhakika pasipokuwa na changamoto yoyote. Ni kutengeneza gharama yake ni shilingi 600,000. Hii hapa. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Hizi zimeshahesabiwa 200,000. Ninaipokea mbele yenu na nyinyi mtakuwa mashahidi. Tutaileta kwenye mkutano mkuu, tutafanya kazi ambayo tumepangiwa kufanya.